Ukiwa nyumbani. Lakini kuna nasaba ya nchi za Kiarabu, ni kitu cha kukiogopa sana. Waarabu wanaweza wakatafuta namna ya kusaidiana, mpira wetu wa Afrika tunaujua. So kuna mechi ya MC Alger ni mechi muhimu sana ya nyumbani ambayo ni mechi muhimu kushinda. Ndio maana nilikuwa nazungumzia ile tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Ingezidi kupungua hiyo game, ukishinda ukawa na plus, inakuwa rahisi ukienda kwenye mechi ya ugenini. Kuna kitu kimoja unaangalia matokeo ya timu pinzani na wewe unaweza kuongeza magoli mangapi. So as it is now, kuna kazi kubwa ya kufunga magoli mengi kwenye mechi ya MC Alger kabla ya kucheza na Al Hilal.
Tuzungumzie kiwango cha Azizi Ki ambaye kipindi cha nyuma kiwango chake kilikuwa kimeshuka. Safari hii kwenye michuano hii ya klabu bingwa tunazungumzia hasa kwenye mchezo leo.
Mimi siangalii sana mtu anapofunga mabao, naangalia performance kwa maana ya mchango wa kwenye mchezo mzima. Work rate yako kiwanjani. Azizi bado mimi sijaridhika. Kuna wakati sluggish nyingi, ni kama mtu fulani anacheza kama star sana au kama mtu aliridhika, yani wakati watu wana move wanakimbia.
Ndio.
Nimewahi kusema nikimzungumzia Charles Ahoua kama ni mchezaji mzembe mvivu.
Ndio.
Azizi sometimes na yeye anacheza kama vile kama mtu aliyeridhika sana, sio yeye ana relax wakati timu ina mahitaji makubwa, inahitaji watu ambao wanaweza wakakimbia sana, inahitaji watu ambao wanaweza wakatoa energy kubwa kiwanjani, fanya mambo serious.
Amerelax.
Hata ukikosea, kila mmoja hapa anaweza kuona kwamba yes, amefanya kosa pale, lakini he is more serious. Na wakati ukifanya kosa ukiwa mzembe, everybody knows kwamba huyu anazembea kiwanjani. So kwangu, kama kuna watu wako karibu naye, kama atasikia, anahitaji kuongeza seriousness kiwanjani, anahitaji kuendelea kupush, kuput more energy kiwanjani kwa manufaa ya club na kwake mwenyewe.
Shukrani sana Jemedari.
Thank you.